Leo kuna mechi mbili za kombe la CRDB Federation Cup kati ya Singida Black Stars na Mbeya City, lakini mechi kubwa leo hii ni kati ya Simba na Dodoma Jiji ambayo itapigwa majira ya saa 10 kamili jioni. Simba anamfupa tena mgumu kwa sababu anakutana na Dodoma ambaye ilikuwa inawapa upinzani kila wanapokutana. Dodoma amekuwa akionyesha mchezo mzuri na Simba akiwa akionyesha mchezo mzuri, lakini bahati mbaya Simba akiwa na struggle sana kupata matokeo mechi dhidi ya Singida na Singida vile vile pamoja na Dodoma Jiji. Na mechi ya leo itakuwa inawakutanisha tena katika mechi ya maamuzi, kwa sababu leo lazima mshindi apatikane. Ikumbukwe Simba yeye anajivunia zaidi akiwa anacheza nyumbani dhidi ya Dodoma Jiji, na mechi hii itapigwa pale uwanja Sheikh Amri Abeid Kaluta. Simba wafanye nini sasa kuelekea mchezo huu wa leo? Simba ameonekana akiwa hana striker, akiwa anamtegemea striker mmoja tu ambaye ni Selemani Mwalimu, kitu ambacho kinawagharimu kwa ukubwa sana. Endapo leo tena Selemani Mwalimu akiendeleza yale makosa ya kukosa kosa magoli, inaweza ikawapa shida sana, kwa sababu Dodoma Jiji ikumbukwe, wanaonekana kabisa wao wana mlengo wa upande wa kushoto, yani namaanisha da Yanga Afrika, kwamba wanaonekana wao wana undugu kidogo. Kwa hiyo Simba leo wanachotakiwa kukifanya ni kutumia kila nafasi ambayo wanaipata ambayo itaonekana ni ya wazi, lakini Selemani Mwalimu akiendeleza kile ambacho anachokifanya kila siku, inaweza ikawapa shida na inaweza ikawatoa sana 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 mchezoni. Kingine ni rotation ya wachezaji. Simba imeonekana haina rotation kubwa sana ya wachezaji, ambapo ukiwaza Selemani Mwalimu anapotoka nani mwingine anaingia? Hilo ndo swali. Mechi ya mwisho na TRA aliingia beki wakati anatoka Selemani Mwalimu ambaye alilazimika kucheza kama striker, kitu ambacho ni kigumu sana, na wengine wakiwa wanaulizia Elie Mpanzu yuko wapi? Elie Mpanzu Kibisawala ambayo leo inaaminika atakuwepo ndani. Elie Mpanzu leo anaonekana atakuwepo ndani pamoja na wachezaji wengine wengi. Wengine ni Libasse Gueye. Libasse Gueye kwenye mechi hizi mbili za mwisho za Simba Sports Club ameonekana akiwa anacheza kwenye kiwango ambacho hakiridhishi sana watazamaji, kwa sababu ana dribble nyingi ambazo hazisaidii timu moja kwa moja. Kwa sababu winga ambaye ya leo tunaipima winga kwa output. Output ya mchezo ni ipi? Ukisha dribble, ukishafanya kila kitu, output ni nini? Hivyo basi Simba leo wana kazi kubwa. Vile vile nani? Oura akiwa anacheza mpira, akiwa na mpira ni mzuri sana, lakini akiwa hana mpira anamsumbua sana Kibabage kwenda kukaba muda mrefu mno. Hivyo basi Oura leo naye akiwa kwenye ubora wake au Elie Mpanzu akianza, mechi itakuwa bomba sana. Ikumbukwe Ino Luemba sasa hivi amerudi baada ya suspension ya mechi, na yeye karudi uwanjani, ni mmoja wa wachezaji wazuri sana pale Msimbazi, na endapo leo pia akacheza inaweza ikawasaidia mno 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 Simba, kwa sababu Simba wameamua kucheza na kwa kutumia viungo wengi kwa sababu ya kutokuwepo na striker ambaye anaaminika. Hivyo basi uwepo wa Ino Luemba utawasaidia sana katika mashambulizi, bila kusahau akina Morris Abraham naye ni wachezaji mmoja wazuri sana ambao wanacheza mpira wa kueleweka kabisa. Kingine Simba leo defensively inabidi wawe vizuri sana, kwa sababu Dodoma Jiji sio timu ya kubeza katika eneo la ushambuliaji. Wana striker wao yule ambaye pia anafunga sana magoli, hivyo wakiwa kwenye defensively wabovu inaweza ikawagharimu mno mno mno. Ni mechi ambayo ni ngumu na mechi ambayo ni tough, ambapo msemaji wa Simba Ahmed Ally kazungumza kabisa hii ni mechi ambayo inahitaji maamuzi, hivyo ameomba watu wengi wafike pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Ikumbuke Simba mechi ya Sheikh Amri Abeid atacheza zote tatu. Ameanza ile ya TRA pale, watakuwepo pale kwa siku tatu, atacheza leo pia atacheza Jumatano na Fountain Gate. Ni moja ambayo mechi ambazo zimekaa kimkakati, ambapo leo ni win-win, inahitajika tu mshindi apatikanike, na Simba analihitaji sana ile kombe la CRDB. Ikumbukwe ameshaachwa pointi 5 na mpinzani wake mkubwa Yanga Afrika. Hivyo leo anabidi acheze sana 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 sana. Ukiachana na Ukiachana na mechi hiyo ya Simba, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea nje ya uwanja wakidai kocha anazingua sana wakati wa kufanya substitution. Anachelewa sana kufanya substitution kwa sababu unaangalia Shomari Kapombe kashacheza sana mpira, kuna muda anachoka na anazidiwa, lakini kocha bado anaendelea kumwacha ndani. Hivyo Simba ili leo acheze inabidi wajitoe sana dakika 90, na mnyama katika kuamua majambo yake huwa mnyama hashindwi na chochote. Mimi leo ukija ukiniuliza leo Dodoma Jiji anaweza akafa kifo kibaya sana, kifo kibaya sana, kifo cha mbwa mwizi wanasema, kwa sababu Simba akiwa kwenye mambo kama haya anakuwa na hasira sana. Cut.
Cut.